Skendo ya rushwa inatokea nchini Korea ikihusisha viongozi kadhaa na polisi detectives wa Korea akiwemo Ha Soo Yeong pamoja na mchumba wake anaitwa Lim Seok-young. Ili kuficha hayo madhambi, basi wakuu wakiongozwa na Bwana Andy wanamuomba Ha aende jela kwa miaka 2 tu, alafu akitoka wanampa kiwango kikubwa cha mpunga, apartment aliyopo atapewa kubwa zaidi, pamoja na kufanywa mmoja wa wakuu katika kampuni inaitwa Eastern Promise. Fast forward miaka 2 baadaye anatokea na kugundua kwamba wote waliomwahidi wamemruka na mpenzi wake Lim Seok-young amefariki. Kwa hiyo anapoanza maisha, Ha anaamua kulivalia jambo njuga na kuanza kuwinda kila mtu aliyemwahidi kumpa pesa akitoka. Kwenda kwenye simu yake aliyowarekodi sauti, anagundua waliharibu mfumo, kwa hiyo hana wa kumshika mkono, hana ushahidi aliyoahidiwa pesa hizo wakati akiwa anaelekea jela. Akaanza kwenda kwa Mr. Joe, detective mwenzake, akamweleza hali halisi, ajue anaanzia wapi, lakini Joe akamwambia huyo CEO wa Eastern Promise mbaya anaitwa Grace, ukicheza naye anaweza hata akakuua. Kwa hiyo wewe tafuta tu kazi yako tu, alafu anza kuendelea na maisha mengine kikawaida tu, ujitafute upya. Akasema hawezi kukaa jela miaka 2, kapoteza kazi ili aje atafute kazi ya kawaida na kuanza maisha upya. Akabidi aende kwa detective mwingine tena apate hata namna ya kwanza, anaitwa Shin Dong Ho. Akamuuliza, bwana, unamfahamu Madam Jeong? Sababu huyu mtu alikuja kunipokea nilipotoka gerezani siku iliyopita, atakuwa ana uhusiano na mchumba wangu Lim. Ndo Shin kuona anasumbuka akamwambia Madam Jeong huyo alikuwa anaishi na mpenzi wako muda ulipoenda jela. Next day akamtafuta Madam Jeong kumuuliza kama anawajua hawa watu wanaotakiwa kumpa hela walipo. Madam Jeong sababu anapenda pesa akasema tu na mimi napata ngapi hapo nikikusaidia. Wakakubaliana kwamba atapata won milioni 50 sababu mpango ni Ha Soo Yeong kuondoka na milioni 700 won. Basi akamwambia jamaa anayemtafuta anaitwa Andy na siku hizi hukaa sana kwenye baa moja mjini hapa. Usiku nitakupeleka alafu uonane naye uzungumze naye. Lakini Shin Dong Ho akamwambia pia Madam Jeong kwamba pale Ha atapomjia basi aripoti jambo lolote lile kwake. Kwani Andy, Shin Dong Ho, Madam Jeong na baadhi wengine watu wakubwa wakubwa wote walikuwa wakifanya kazi chini ya Boss Grace. Sasa hawakumtaka Ha kwenye maisha yao, atawaribia shughuli zao, so ikabidi watumie njia zozote zile kumwangusha. Ila ndio hivyo Jeong akawageuka because of cash. Ha kuingia zake baa akamwambia mwamba kistaarabu kuhusu hela yake. Andy akawa anamjibu shit. Next thing anachokifahamu tayari mguu wake umevunjwa. Habari zikamfikia dada yake na Andy anaitwa Grace, ndio kuambiwa na chief director kwamba mdogo wako alihusishwa kwenye skendo ya rushwa miaka 2 iliyopita, na kwa hiyo akamwahidi mtu kumlipa hela kama akienda kwa niaba ya wengine. Sasa kutoka Andy hataki kumlipa, Ha akaona haitoshi, akaenda hadi kwa director akamwambia, jamani, hamtaki kunilipa hela yangu, mtu atalia. Director akamwambia, kwa kweli sina hela ya kukulipa sasa hivi, hata hivyo mimi mwenyewe nina madeni yangu, mimi na solve matatizo ya Grace kama jinsi ambavyo wewe ulivyoenda jela kwa sababu hiyo, kwa hiyo wewe tulia tu. Jioni hiyo Madam Jeong akaja kuongea tena na Ha akipretend kote kote, kwani kwa Grace pia akapewa maelekezo yeye na Mr. Joe ya kutoa report ya mwenendo wa Ha every day. Jeong akaishia kumwambia tu kwamba hawa watu wanatengeneza njama wakuue kama walivyomuua mchumba wako, maana Lim hakufa hivi hivi tu, kwa hiyo jichunge sana. Hapo Ha alikuwa amepata intel za kuhusu hekalu moja alikuwa na visit mpenzi wake linaitwa Huajong, liko mlimani huko. Akajua kuna siri fulani anaweza pata huko, kwenda kule akapewa seal certificate na monk mmoja wa huko, akasema Lim Seok-young alikuwa akija huku sana, na akasema kwamba kama ikitokea akafariki ama akapata shida yoyote, basi dokumenti hii apewe mtu anaitwa Ha Soo Yeong. Sasa kusafiri njia nzima kuja huku na kutake trouble yote, basi bila shaka wewe ndio huyo mtu ambaye alisema hii certificate ipewe. Wakati wanageuza wakamkuta Andy katikati ya barabara, alafu kablock njia. Hapo ndo Ha akajua kwamba Jeong kamsnitch. Ndo Jeong kujitetea hapo akasema hapana, mimi nilimwambia director tu, sikujua kama yote haya yatatokea. Ha na Jeong wakabananishwa na kuwekwa mtu kati. Andy akiwa na vijana watatu na marungu, lengo lao lilikuwa kummaliza Ha hapo hapo. Jeong akiwa anaelewa kwamba kama Ha akifa basi milioni 70 haipo, basi akaendesha gari yake kumgonga kijana mmoja. Ha akapata mwanya wa kutoroka kwenda vichakani. Wale jamaa wakamsaka mwanamama, lakini aliishia kuwamaliza tu na kurudi barabarani tayari kumuua Andy. Ghafla Shin Dong Ho akatokeza, anataka tu ammalize Ha. Punde Mr. Joe naye akatokeza, basi mzozo ukaanza pale, mara oh, usimuue utasakwa, mara nyamaza, mara huyu muue tu. Jeong kakaa kimya kwenye ndinga yake. Wakati mzozo huo unaendelea, Ha akajificha kwenye wheelchair ya Andy na kuchukua pistol na kupiga karibu na sikio la Shin Dong Ho, hivyo kuvuruga mfumo wa kusikia. Akamwambia Mr. Joe amchukue aende naye mjini, maana hakuwa na guts za kumuua mfanyakazi mwenzie. Ha akamnyoshea bastola Andy na kumwamuru apige simu kwa sister yake Grace. Alipopokea akamwambia ana masaa 24 tu alete hela.
Kwenye hekalu moja linaitwa Huajong. Next day Grace akaleta mpunga na kumchukua mdogo wake, ila akawa analalamika sana kwamba yeye amefanya kila kitu kwa ajili ya Andy, lakini Andy kila muda ni kuharibu Grace alichofanya, ila bado Andy akawa kichwa kibovu. Wakati Grace anaondoka na mpunga wake, akamwita na kumwambia atamtafuta tu na kumuua. Akaona huyu mpuzi anijui, akamgeukia na kumwambia ana risasi mbili bado kwenye bastola yake, anaweza uoa wote wawili, na historia zao zikaishia hapo hapo. Ndo Grace kuomba msamaha na kuahidi kwamba hawatomtafuta tena. Basi kilaini Ha Soo Yeong akasipa zake na milioni 500 won. Inaitwa Revolver, bonge moja action film ya mwaka 2024 kutoka Korea. Mimi naitwa Winani, Instagram na TikTok napatikana natumia Stevenson Winani. Usisahau pia kusubscribe channel hii ya Winani Brand ili uwe wa kwanza kupata recaps za filamu kila zinapotumwa. Chao.